Alright, leo tuko na Shishi Baby kwenye ENEWZ EastAfricaTV baada ya kuibiwa akaunti yake ya Instagram kwa mwezi mmoja sasa, lakini amefanikiwa kuipata. Amewashauri wale wezi ambao waga wana hack akaunti za wasanii Instagram, basi wa hack akaunti za benki ili tu waweze kujipatia faida, waweze kupata hela tofauti na wanavyoiba akaunti za wasanii za Instagram ambazo hawapati hela yoyote. So leo tuko na Shishi Baby kwenye ENEWZ, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Account yangu ilikuwa imepotea kweli, ni mwezi mzima sasa. Niliamua kufikisha ujumbe kwa Instagram team kwa lugha ambayo naweza kuongea wao, kwa sababu Kiswahili hawajui. Kwa hiyo nikajitahidi kuongea kadri ninavyoweza. Sawa? Kwa hivyo watu wanaweza kuona kama nilikuwa nafanya jokes, lakini it was not jokes. Nilikuwa niko seriously. Sawa? Kwa hivyo sawa na utani wangu, lakini kila mtu anachukua tofauti. Ila ile ilikuwa ni serious kabisa.
Okay, watu wanauliza siku gani ambayo utafanya kitu serious kiasi kwamba hata ukitumia ile lugha yako ya English ambayo unaitumia mtu aamini kwamba uko serious.
Mimi napenda waelewe hivyo hivyo. Mimi napenda waelewe hivyo hivyo kwamba niko serious, siko serious, lakini ujumbe unafika. Kwa hiyo mimi mara nyingi niko serious, lakini napenda kuwafurahisha pia watu. Unaona kuna watu wengine wakiangalia page yangu wanafurahi. Kwa hiyo napenda kuwafanya watu sometimes wanione kama vile nawafurahisha, lakini niko serious mara nyingi.
Okay, labda kwa mastaa wengi sasa hivi imekuwa kama ni desturi akaunti zenu za Instagram kuibiwa. Mimi naongelea kwako wewe Shilole. Hili swala unalizungumziaje, lakini unawapa ujumbe gani wale ambao ndo waizi wa akaunti zenu?
Kiukweli tu niwe mkweli kusema ukweli, wanatuharibia sana, wanashindwa, yani wanatuharibia focus zetu. Ukiangalia mimi Shilole kama Instagram yangu inanisaidia kutangaza muziki wangu katika jamii, inanisaidia ku update vitu vyangu kwa mashabiki wangu, inanisaidia kuhusiana na kazi zangu mwenyewe. Mimi mama ntilie nimefungua sehemu yangu ya chakula, inashindwa kuwapa up to date wateja wangu leo na kitu gani na kitu gani. Unapoenda kuhack account yangu hupati, yani huna faida nao, unanikomesha. Ama sometime kama mmesomea, msiende mkaharibu my team, mkaharibu kwenye masehemu makubwa, mkaibe benki huko mpate pesa. Sababu ukija kwenye account yangu hupati chochote. So waache, yani haisaidii kitu chochote. Yani haina faida. Mimi nawaomba, umesomea IT, kaibe benki. Umesomea IT, kavunje maikulu. Umesomea IT, kafungue ndege. Umesomea IT, fanya vitu vya maana. Sio uje kuangalia Instagram, unaenda kuwaki account za wasanii, mnatulostisha. Halafu mnasema eti tunawapenda wasanii wetu. Sio kweli. Mimi naona nchi za nje wapi hamna hackers. Wapo wanahangaika, ni wadokozi, waache hiyo tabia, sio nzuri. Mungu hapendi. Watakuja kufanyia vibaya. Ila namshukuru mimi account yangu imerudi leo.
Okay, tunafurahi kusikia akaunti imerudi, lakini endapo ukimfahamu mtu ambaye alifanya aidha kwa namna moja au nyingine,
Kiukweli nikimfahamu mtu alofanya aiza kwa namna moja hapa nyingine, mimi nataka afungwe na iwe fundisho kwa wengine, kwa sababu ameniangushia mwezi mzima, ameniangusha vitu vyangu vingi havijaenda. Sijui umenielewa? So aliyehusika na swala langu mimi bado niko naye na nitamjua.
una mpango wa kumtafuta?
Ndio. Yaani lazima, yani lazima.
Ujumbe wake kwake?
Hata kama nitamwendea kwa mganga wa kienyeji, lazima nimjue. Ujumbe wangu ndio nishasema, waache tabia za ajabu hizi, mambo haya matabia ya ajabu ajabu. Tunarudishana nyuma. Mimi nilikuwa nitoe ngoma muda mrefu, nashindwa kutoa ngoma kwa sababu mafansi wangu wanataka kujua kitu gani kinaendelea. Nimekaa kimya. Yeye amefaidika, nikakaa nayo tu, hana chochote ninachokifanyia. Waache. IT zao wasome kwa ajili ya kufanya mambo ya maana, sio kwenye Instagram za sisi. Mbona wawake account za watu wengine na za sisi wasanii? Waache mambo ya ajabu. Asante sana shoga yangu.
Najua unaniombea mabaya, si ulijua nitayumba, wakuzuia ni Mola, we binadamu utashindwa. Shishi.